Yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YTV, mimi naitwa New kutokea hapa hapa maeneo ya Dar es Salaam, Tanzania. Moja ya story ambayo tumeamua tuje nayo siku ya leo ni story ambayo inahusu uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. No. Inajulikana kwamba sasa hivi Tanzania tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mara mwisho ulifanyika 2019 na sasa hivi 2024 unafanyika tena. Tarehe 20 kampeni zimeweza kuzinduliwa hapa Tanzania, mikoa tofauti tofauti. Tumeweza kushuhudia si wenyewe kwamba vyama vya siasa vimeweza kufungua kampeni zao. Ukizungumzia kampeni kwamba vimeweza kujinadi, no, vimeweza kutoa zile sera, vimeanza kukutanisha wanachama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ili kumchagua kiongozi ambaye atakayekulinda. Hilo sasa kwamba mwakani pia ndo uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya serikali kuu ya Tanzania. Stori ambayo tumeamua tukuletea siku ya leo ni zile sera ambazo tumeweza kuziona viongozi wa vyama tofauti tofauti wamekuwa wakijinadi kwa wananchi wao. Nikizungumza kwa wananchi wao, kwa wakereketo wao. Zipo stori zaidi ya saba, viongozi zaidi ya saba. Tunaweza kumuona Mheshimiwa Hapi Nape, Jokate, tunaweza kumuona Mheshimiwa Profesa Jay, Tundu Lissu, Mbowe. Kuna viongozi wengi, tunaweza kuona Mheshimiwa Makala, tunaweza kuona mikoa tofauti tofauti, baadhi ya viongozi wakiwa mkoa, mikoa, wilaya au mabunge wakiwa wanajinadi, wanatoa sera tofauti tofauti ili kuelekea uchaguzi. Hapi amehimiza kampeni zenye stahili ili kupata viongozi bora. Tunaanza na kiongozi Hapi, katibu mkuu wa CCM ya wazazi wa CCM Tanzania ndugu Ally Hapi, katibu mkuu jumuiya ya wazazi ya CCM Tanzania ndugu Ally Hapi amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine kufanya kampeni za kistaarabu ili kuungana na kuleta maendeleo na kulinda amani tulionayo siku zote. Na pia akazidi kuwataka viongozi kwamba katika kupiga sera ama kuomba, waombe sera za kuleta amani, sio kuleta chuki, kuleta ugomvi ambao unaweza ukapoteza amani ambayo tumebarikiwa Tanzania. Lakini pia Hapi amehutubia mamia wanachama wengi, alikuwa mkoani Bukoba, ambapo ameweza kuwaomba wananchi kwamba CCM ndo chama ambacho unaweza ukakipa nafasi na ukapata maendeleo ambayo ulikuwa unayataka. Ila pia tuachane na Mheshimiwa Hapi, pia kuna Zainabu Shomali. Huyu ni CCM mwanachama ambaye ni makamu mwenyekiti wa UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Unasikia? Huyu ni mmoja wa wanawake Tanzania ambao wa Chama cha Mapinduzi, ambapo amewataka pia Watanzania waungane katika uchaguzi hasa wa serikali za mitaa kuchagua Chama cha Mapinduzi CCM. Mjumbe mwingine ambaye tumeweza kuona amefanya mambo yake ni Comrade Nape Nnauye. Huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Comrade Nape Nnauye, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtama. Amesema Chama cha Mapinduzi kina sababu za kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwa sababu mwaka 2019 mlikiamini na kukipa ridhaa. Chama cha Mapinduzi kikashinda na kimeweza kuongozea kikaletea serikali ambayo ina maendeleo, kwamba tunaweza kuona miundombinu tofauti tofauti ikiwa inaendelea. No, haijaishia hapo. Pia tumeweza kumuona mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Comrade Nape Nnauye ambaye naye pia ni mbunge vile, amezidi kuwataka kwamba wawe na amani. Tumeweza kumuona Jokate kama amekuja na kadi za Chadema na kadi za chama tofauti tofauti kwamba anatumia salamu. Pia tunaweza kuona Morogoro ambapo kuna Profesa Jay. Profesa Jay naye ameweza kuzindua kampeni zake ambazo tunaweza kuona akiwa akiperform, akiimba wimbo wake anaomba kula, anaanza kwamba ndio alikuwa na matatizo anaumwa, lakini Profesa Jay tunaamini sasa hivi ni mtu ambaye anaweza kuwa ameimarika mpaka anaamua kuingia kwenye kugombea tena kuanzisha kampeni. Ni mtu ambaye anania anataka kutia jina lake kupitia chama cha upinzani, chama cha demokrasia na maendeleo. Pia kuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao tunaweza kuwaona.
Kila wanapoingia kwenye sehemu tofauti tofauti sasa hivi wanajaribu kusisitizia kuungana katika kupiga kura. Pamoja na mambo mengine, viongozi wanawashawishi wananchi wa mkoa wa Morogoro kuwapa kura za kishindo wagombea wanaotoka CCM, kwani wanafaa, chama kimejiandaa kikamilifu. Yani kura zinavyozidi kuendelea, mbali na hapo wanazidi kuomba kwamba wawape nafasi, kutokana na kwamba wanahakika kwamba wakiwapa nafasi basi mambo mengine yatazidi kuendelea. Ila pia nikukumbushe, tukitoka na CCM basi tuende kwenye Chadema Ukawa, ambapo Ukawa bwana wamekuwa ni watu ambao wana jambo lao, kiwa wanalolifanya basi wanalifanya kweli kweli. Nikizungumzia hivyo nazungumzia kwamba tumeweza kumuona Mheshimiwa Mbowe ambapo kama za kutoa maneno tofauti tofauti ambayo kama haamini uchaguzi ambao tunaenda kufanya kutokana na anavyojua yeye siasa yake, ambayo anavyojua yeye Tanzania yetu, anavyojua yeye chama chenye nguvu CCM, ambapo amesema Mbowe, Tundu Lissu wanaona kama chama chao hakina ilani, tunaelekea kwenye chaguzi, yani kama chama chao kinaanza kugombana vile, wanaanza kutengana wenyewe kwa wenyewe. Hii ni tatizo ambalo linaweza kuwa hatujafika mwishoni mwa, ndio kwanza tuanza kupiga kura, waanza kusema wana ilani. Wengine kama wanaipinga CCM, wengine kama wanaona uchaguzi ni wa chama kimoja tu peke yake, sio kwake. Jambo ambalo limeweza kuibua siasa, wanasiasa tofauti tofauti hasa kuzungumza. Tumeweza kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ambaye ni moja mwana CCM kindakindaki katika vile viongozi, akashapata kwenye cheo kikubwa, kuibuka na kusema kwamba hawamweze, akamtaja kiongozi mmoja wa Chadema kwamba yeye hamwezi hata kidogo kwenye mambo ya siasa, yeye ni mtoto mdogo, kwa sababu zile point ambazo amekuwa akizitoa kwenye kutafuta kula, kitu ambacho kinachoonekana mpaka sasa hivi Chadema wanavyoenda kwenye mikutano, bali na kuomba sera zao, wanajikuta kama wanaikandamiza CCM zaidi, wakati walitakiwa watoe sera zao ambazo zinatakiwa ziendane nao, na sio kwamba wanafika mwishoni sasa hivi tuanza kuona kama wanaanza kugombana gombana. Kama unakumbuka mpaka tuja kufika mwaka kesho, majiwe yatakosha kuwa mengi. Ni vya kawaida kwamba vyama waga vikifika hatua hivi lazima kuna ile kutengana tengana, kusumbuana sumbuana. Na kushauri mwananchi ambaye una miaka 18 kuendelea mbele, mwaka huu unaenda ukapige kura, chague kiongozi ambaye unayemwamini kwenye mazingira yako, kwenye serikali yako, kwenye ukaribu wako, ambaye unaona atakuletea amani. Kwanza amani, maendeleo, fursa. Chague kiongozi unayeona kwako wewe ndio ana manufaa. Sikiliza sera ile, ana pia mtu mzima ambaye ukishakuwa na miaka 18 tayari wewe means wewe ni mtu mzima, ndio utaweza kuangalia anamtaka kiongozi gani. Ila siasa kwa sasa ndio imepanda moto. CCM hoi na Chadema huku wanasema peoples, lazima mambo yaendelee. Mimi naitwa New kutoka hapa hapa World TV. Thank you.